Mfahamu Panyabuku Faraji mwenye uwezo mkubwa wa kugundua wagonjwa zaidi ya 120 wa kifua kikuu kwa dakika 20.
Ni Faraji, amezaliwa tarehe 19 ya mwezi wa 3 2018. Kwa hiyo ni bado panya kijana
Lakini vipi hatma ya panya Faraji baada ya kulitumikia taifa kwa miaka 8?
tunasema, na tunamtumia kwa miaka 8 katika kazi. Baada ya hapo anastaafu na kupata pensheni yake mpaka kufa kwake. Ndiyo.
Pensheni yake inakuwa ni nini?
Atapewa huduma zote muhimu, chakula, malazi mazuri na matibabu pindi atakapoumwa mpaka kufa kwake na kuangaliwa vizuri. Anaitwa Galet, naye pia ni kijana, ni panya kijana tunasema. Yeye amezaliwa tarehe 7 ya mwezi wa 6 2018. Ndivyo.
Babake anaitwa Masele.
Ndiyo. Na mama yake anaitwa Renata.
Hapa panya ameshaingia kwenye keji kwa kuanza kazi. Kila jambo linawezekana, haijalishi litaonekana ni la ajabu kiasi gani. Naitwa Hamisi Mguta, the content creator. Nyuma ya kamera Ulwe Ara Ulwe. Na leo tumefika katika shule ya panya. Ndiyo, ni shule ya panya tena wenye uwezo mkubwa na wanaopata mafunzo kwa takribani mwaka mzima. Hawa ni panya wenye uwezo mkubwa wa kugundua sampuli za makohozi yenye kifua kikuu ndani ya sekunde moja. Wana uwezo wa kupima sampuli zaidi ya 120 kwa dakika 20 kwa panya mmoja.
Naitwa Dr. Georges Mgode, ni meneja wa mradi unaojihusisha na kufundisha panyabuku kutambua ugonjwa wa kifua kikuu. Hapa tupo kwenye mradi wa Popo hapa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo Morogoro, na kwenye chumba hiki ni mahali ambapo ndipo panya waliofuzu kutambua ugonjwa wa kifua kikuu wanafanya kazi ya kutambua ugonjwa wa kifua kikuu. Hapa tutaona sampuli ambazo zimepokelewa kutoka kwenye hospitali tunazoshirikiana nazo. Ziko hospitali 74 sasa hivi, zikiwa nyingi kwenye mkoa wa Dar es Salaam, Pwani, Morogoro na Dodoma, ambao tuna makubaliano kwamba baada ya kupima makohozi kwa njia zilizoko huko hospitalini zikiwemo za kutumia hadubini microscopy au kutumia njia zinazotambua vinasaba kama GeneXpert, yale makohozi badala ya kuyatupa wanayahifadhi kwa ajili ya kuja kupima tena kwa kutumia panyabuku. Tukiyapokea tunayachemsha kwenye nyuzi joto 100 kwa nusu saa ili kuua vimelea wa kifua kikuu na wengine, na kuyafanya makohozi yawe salama. Yakishachemshwa yanawekwa kwenye hizi baa ambazo unaziona zina vishimo 10, moja na vishimo 10, ambapo vinaweza kuketisha ile kikopo chenye makohozi. Kinawekwa hapo, alafu kinaingizwa chini ya hii cage ambayo ndo tunaitumia kumfundishia panyabuku. Kwenye hii cage unaona kuna nambari ambalo kwenye kila namba kuna kishimo kinachoelekea moja kwa moja kwenye tundu linalo, hilo tundu linaelekea kwenye baa ambayo inaenda kwenye sampuli, ile sampuli ambayo ina makohozi. Sasa panya atakapokuwa anapita juu atanusa kupitia hivyo vitundu vilivyopo kwenye hii cage, ambapo amefundishwa kwamba akikuta sampuli haina kifua kikuu, ametoka kwa mgonjwa ambaye hana kifua kikuu, basi ndani ya sekunde moja panya anakuwa ameshachukua ile harufu, ameitafsiri na kujua kwamba hakuna kifua kikuu, anakwenda kwenye sampuli nyingine. Akifika kwenye sampuli ambayo imetoka kwa mgonjwa wa kifua kikuu, panya anakaa pale kwa sekunde 3 akiwa amegandisha pua au akikuonyesha ishara za kuparua parua. Basi kama sampuli hiyo ni miongoni mwa sampuli ambazo tumeziweka makusudi kwenye setup hii Ili kumpa zawadi kila atakapozipata, basi inagongwa click ambayo kama kengele ya kumuita kwamba umepatia, njoo uchukue zawadi ambayo ni chakula.
3, sehemu ambapo panya 6 atasimama sekunde 3 mpaka 5 ni sehemu ambapo tunaashiria kuna vimelea vya kifua kikuu. Kwa hiyo mimi nitataja na ambaye anayehusika kuona kuwa je, aliyopata ni suspect ambayo imekosekana hospitali au ni ile target ambayo ipo kwa ajili ya kumpa zawadi panya. Ndipo anasikia sauti ya kengele ya chakula, anaenda kupata chakula. 6, 7, 10, 1, 2, 6.
Hapo ndio imekuwaje? Mbona hajaendelea?
Pindi atakapofika katika nani ambazo ina harufu ya vimelea vya kifua kikuu, unakuta anarudi kwenda kupata chakula kwa sababu ameshazoea kwamba akisikia ile harufu, anasikia kengele ya chakula, anaenda kupata chakula. Lakini hatuwezi kumpa kwa sababu bado haijathibitishwa, je, ina vimelea kweli vya kifua kikuu au la. Na ndio maana akienda hapati kitu. 10 inakuwa kama ni adhabu kwake. Anatakiwa atuonyeshe kile kitu alichofundishwa na asikie kengele ya chakula ili aweze kupata chakula. Lakini atakapokwenda bila ya kusikia ile sauti ya kengele hawezi kupata.
Ni panya wangapi ambao unasema wanaweza kupima sampuli 100?
Panya mmoja kwa mfano tunasema anatumia sekunde moja kujua kama sampuli ina kikohozi, sampuli ya makohozi inatoka kwa mgonjwa wa kifua kikuu au hana. Hii idadi ya panya ninayosema dakika 20 ni panya zaidi ya mmoja, lakini panya mmoja kwa dakika 5, 6, 7 mpaka 10 anaweza kaangalia hata sampuli hizo 100. Kwa hiyo nimeweka dakika 20 kwa kuwa sampuli hizo hizo zitapimwa na panya wengine pia. Kwa hiyo hatutumii majibu tu ya kwamba tuna panya mmoja, tuna panya wengi na wote wanafanya kazi hiyo moja na wote wanapitia sampuli hizo hizo. Baada ya panya kutuonyeshea sampuli ambazo hatukujua kama zina kifua kikuu au la, hizo sampuli tunazipeleka sasa maabara ambako tutakwenda kuona. Huko tunathibitisha majibu ya panya aliposema kuna kifua kikuu, kweli kuna kifua kikuu. Tunathibitisha kwa kutumia hadubini au microscope, lakini makohozi haya yataenda kuchanganywa na kemikali ambazo zinayameng'enya kuondoa yale makamasi kamasi ili vimelea wale wawe free, na tuna centrifuge watakwenda chini kama vile unavyopembua mchele, mawe yanakwenda chini na yenyewe itakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo tunaenda kutengeneza sasa smear ambayo tunachota kwenye zile chenga zilizoko chini, tunatengeneza na kuzistain na kwenda kuangalia kwenye hadubini kama kuna Vimelea wa kifua kikuu. Endapo tutakuta kuna vimelea wa kifua kikuu, hayo ndo majibu yanayopelekwa hospitalini tena kwamba huyu mgonjwa alikuwa na kifua kikuu lakini hakikuweza kuonekana kwa awali kwenye zile njia zilizotumika kule hospitali. Faida yake ni kwamba mgonjwa mmoja ambaye alikuwa na ugonjwa wa kifua kikuu alafu hakugundulika, tunapomgundua kwa hii teknolojia ya kutumia panyabuku, tunazuia maambukizi ya watu 10 mpaka 15 ambao mgonjwa huyu angeweza kuwaambukiza endapo angeendelea kubaki na ugonjwa huu. Zaidi ya ile hasara kwamba pengine na yeye angeweza kufa, lakini ataendelea kusambaza kwa watu wengine. Kwa hiyo teknolojia inaonyesha faida kubwa ambazo tunaweza tukazipata kama nchi ya kuondokana na hili janga la ugonjwa wa kifua kikuu.
Labda pengine kwa teknolojia hii imeanza kuitumia rasmi lini?
Tulianza utafiti huu kwanza kama utafiti mwanzoni mwa
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.